Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu, Mola yasema tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehe wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema kufuatilia vipindi vya nyuma, utabarikiwa sana. Leo tutajifunza siri tatu za Yesu Kristo katika Injili ya Luka sura ya 3. Leo tutajifunza siri tatu za Yesu Kristo katika Injili ya Luka sura ya 3. Tutaanza na siri ya kwanza kabisa. Tangazo la Yohana Mbatizaji la toba kwa watu wote. Luka 3 mstari wa kwanza hadi wa 20. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Mwaka wa 15 wa kutawala kwake Kaisari Tiberio, Pontio Pilato alipokuwa liwali wa Uyahudi, na Herode mfalme wa Galilaya, na Filipo ndugu yake mfalme wa Iturea na nchi ya Trakoniti, na Lisania mfalme wa Abilene, wakati wa ukuhani mkuu wa Anasi na Kayafa, neno la Mungu lilimfikia Yohana mwana wa Zakaria jangwani. Akafika nchi yote iliyo karibu na Yordani akihubiri ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi, kama ilivyoandikwa katika chuo cha maneno ya nabii Isaya, sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Kila bonde litajazwa na kila mlima na kilima kitashushwa. Palipopotoka patakuwa pamenyoka, na palipoparuza patalainishwa, na wote wenye mwili watauona wokovu wa Mungu. Basi aliwaambia makutano ya wale waliomwendea ili awabatize, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja? Yohana anawauliza swali hili. Basi toeni matunda yapatayo na toba, na wala msianze kusema mioyoni mwenu, tunaye baba ndiye Ibrahimu. Kwa maana nawaambia ya kwamba katika mawe haya Mungu aweza kumwinulia Ibrahimu watoto. Na sasa hivi shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti. Basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Makutano wakamuuliza, tufanye nini basi? Akawajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu, na mwenye vyakula na afanye vivyo hivyo. Watoza ushuru nao wakaja kubatizwa, wakamuuliza, Mwalimu, tufanye nini na sisi? Akawajibu, msitoze kitu zaidi kuliko mlivyoamriwa. Askari nao wakamuuliza wakisema, sisi nasi tufanye nini? Akawaambia, msidhulumu mtu wala msishtaki kwa uongo, tena mtoshewe na mshahara wenu. Basi watu walipokuwa wakingoja yatakayotokea, wote wakiwaza waza mioyoni mwao habari ya Yohana kama labda yeye ndiye Kristo. Yohana akajibu akawaambia wote, kweli mimi nawabatiza kwa maji, lakini yuaja mtu mwenye nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kuilegeza gia damu ya viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, ambaye pepeto lake li mkononi mwake, naye atausafisha sana uwanda wake na kuikusanya ngano ghalani mwake, bali makapi atayateketeza kwa moto usiozimika. Basi kwa maonyo mengi mengi aliwahubiri watu huyo Yohana Mbatizaji. Lakini mfalme Herode alipokaripiwa na yeye kwa ajili ya Herodia mke wa nduguye na maovu yote aliyoyafanya Herode, aliongeza na hili juu ya yote, alimfunga Yohana gerezani. Nini tunajifunza katika injili hii tunapoanza na siri ya tangazo la Yohana Mbatizaji? Cha kwanza kabisa tunathibitisha kwamba Yohana alitumwa na Mungu kuja kuitengeneza njia kwa roho ya Eliya, kama unanifuatilia huko nyuma tulikotoka. Lakini la pili, Yohana alifanikisha watu kuwa Toa katika giza. Watu wakamfuata wakaomba, kila idara wanaomba tufanye nini? Tunaona ameanza na watoza ushuru, akawaelekeza msitoze zaidi kama mlivyoamriwa. Wakaja mapolisi ambao pengine hata sasa katika ulimwengu wetu wewe unakutana na changamoto nyingi kwa mapolisi, na tunawaombea Mungu awasaidie wasizulumu wala kushuhudia uongo. Hapa aliwaambia msizulumu wala kushuhudia uongo na mtosheke na mishahara yenu. Kwa hiyo tunafundishwa hata sisi, inawezekana naongea na mtu polisi, inawezekana naongea na mtu mtoza ushuru. Ni wakati huu wa utawala wa Yesu Kristo wa kutenda haki. Tosheke na mshahara wako. Wewe polisi, na inawezekana naongea na polisi, wewe utosheke na mshahara wako, usisingizie uongo. Mapolisi wengi wanatengeneza mada kesi za watu na wengine wanawatupia hata bangi na kupeleka mashtaka kwa watu kwamba alikuwa ni muuza bangi ili wamuingize kwenye mashtaka ya mitego. Kwa hiyo huu ni wakati wa kutenda haki. Kila mtu atavuna alichopanda. Kama wewe utazurumu, utavuna ulichopanda. Yesu Kristo sasa hivi katika ulimwengu wake, katiba yake ya ufalme ambao ni katiba mpya, kwa maneno mengine ni agano jipya, limeshaanza kufanya kazi. Tangazo hili ninalolitangaza hili, watu tujue na tuweze kujirekebisha ili tusije tukajihukumu kwa maneno yetu, kwa sababu sheria ya Yesu Kristo iko kwenye neno, maana yeye ni neno. Siri ya pili, kubatizwa kwa Yesu. Luka 3 mstari wa 21 hadi 22. Ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa, na Yesu naye batizwa, naye anaomba, mbingu zilifunuka, Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili kama hua. Sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Tunajifunza nini katika hili? Siri ya pili ya kubatizwa kwa Yesu Kristo. Tunafundishwa Yesu Kristo alishuhudiwa na mbingu, mbingu ikanena katika mawingu kwamba huyu ni mwanangu mpendwa wangu aliyependezwa nawe. Na hili neno limebaki ushuhuda zaidi ya miaka 2000 sasa, linazidi kuwashuhudia watu ili tupate kujua na kumsadiki Yesu Kristo, ili tupate kuponywa. Nyakati tulizonazo hivi, Roho Mtakatifu amemiminwa kwa wingi sana katika ulimwengu tunaoishi, na kila idara ametawanya. Lengo la kufanya vile Mungu Yesu Kristo ili kuwaleta watu wote katika idara mbalimbali waliotawanyika watu, ili wapate kuponywa. Siri ya tatu na ya mwisho, ukoo wa Yesu. Luka 3 mstari wa 23 hadi 38. Naye Yesu mwenyewe alipoanza kufundisha alikuwa amepata umri wake kama miaka 30, akizaniwa kuwa ni mwana wa Yusufu, wa Eli, wa Martha, wa Lawi, wa Melki, wa Yana, wa Yusufu, wa Mathia, wa Amosi, wa Nahumu, wa Elsi, wa Nagai, wa Maithi, wa Mathia, wa Semei, wa Yusufu, wa Yuda, wa Yohana, wa Lesa, wa Zerubabeli, wa Sheltieli, wa Neli, wa Melki, wa Edi, wa Kosamu, wa Elmadamu, wa Eli, wa Yoshua, wa Elizeli, wa Yorimu, wa Mati, wa Lawi, wa Simeoni, wa Yuda, wa Yusufu, wa Yonamu, wa Eliakimu, wa Melea, wa Mena, wa Matatha, wa Nathani, wa Daudi, wa Yese, wa Obedi, wa Boazi, wa Solomoni, wa Nashoni, wa Abinadamu, wa Aramu, wa Hesloni, wa Peresi, wa Yuda, wa Yakobo, wa Isaka, wa Ibrahimu, wa Tela, wa Nahori, wa Serugi, wa Ragau, wa Beregi, wa Eberi, wa Sara, wa Kenani, wa Arfaksadi, wa Shemu, wa Nuhu, wa Lameki, na wa Metusela, wa Henoko, wa Yeredi, wa Mahalale, wa Kenani, wa Enoshi, wa Seti, wa Adamu, wa Mungu. Nini kilichokuwepo amekipangilia huyu mtumishi wa Mungu Luka aliyeitika kuiandika hii injili kwa umaridadi sana? Alianza kabisa kuandaa ukoo wa Yesu Kristo, akianza kabisa na Mungu mwenyewe. Mungu alipomfinyanga Adamu, akaenda kwa Enoko, akaenda mpaka kuja kufikia kwa Yusufu. Ndivyo alivyoipangilia kutoka kwa Mungu mwenyewe, creator wa Adamu, kwa sababu Adamu ndiye mwanadamu pekee ambaye hakuzaliwa na Mwanamke hiyo huyu Luka alitafakari kuleta namna jinsi ukoo wa Yesu ulivyopata kupatikana kutoka katika vizazi vyote tangu Mungu alivyomcreate Adamu na Eva. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, nchi yangu. Mungu ibariki Afrika. Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.